Mshirika mwanamke alizirai kanisani eneo la Kakiptui kule Kericho, ikiwa ni baada ya maafisa wa usalama kuvamia kanisa na kuwatawanya waumini ambao walikuwa wamekongamana kinyume na masharti ya serikali ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Vilevile makanisa yalisalia mahame katika kaunti ya Bungoma.
Ikiwa ni Jumapili ya kwanza tangu serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Afya kuweka masharti mapya katika kaunti 13 uliokuwa mkoa wa Nyanza na Magharibi, madhehebu yalisalia mahame, huku viongozi wa makanisa mbalimbali wakitaka serikali kulegeza kamba. Katika kaunti ya Kericho, mshiriki mwanamke alizirai katika kanisa la Kakiptui African Gospel Church baada ya maafisa wa polisi kuvamia kanisa hilo kuwafurusha waumini waliofika kwa ibada. Zaidi ya waumini 34 walikamatwa na maafisa wa polisi kutoka makanisa 9 yaliyovamiwa na polisi.
Ukipatikana na kamera hata ukiwa watu wawili kanisani ni makosa, na ikienda njia hiyo kanisa itaelewa vibaya ya kwamba serikali yetu inapinga kuhubiri Injili, na sio hivyo. Pengine tu ni sheria ndio imeletwa kama mpira ikatupwa kwa kanisa pasipo kutafsiriwa.
Katika kaunti ya Bungoma, kanisa la Restoration of Hope tunampata Kasisi Richard Wamalwa. Anasema kwa kawaida yeye huwa na waumini zaidi ya 300 kila Jumapili, lakini leo ametumia njia ya mtandao wa kijamii kuwafikia waumini wake. Wamalwa anasema japo janga la korona ni tishio kwa wanadamu, kwake chakula cha roho wakati huu mgumu ni muhimu. Kwa siku 30 zijazo, wakazi wa maeneo haya watashiriki ibada na maombi nyumbani kwao, huku akisubiri Wizara ya Afya kutangaza mabadiliko mapya. Eunice Omolo, NTV.